Haya, tuweke mafuta kando mtazamaji. Kwingineko ni kwamba mamia ya vijana wanaohudumu chini ya mpango maalum maarufu Kazi Mtaani katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, wanahofia kupoteza nafasi zao za kazi baada ya wao kukosa kulipwa kwa muda wa miezi 2 sasa.
Haya basi, mtazamaji, tumpate mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa ambaye anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka majimboni.
Majimboni.
Kulingana na vijana hao, hali ya kazi eneo hilo ilianza kudorora msimu wa uchaguzi uliopita, huku kilio chao kikikosa kusikika na wahusika. Vijana hao takriban 800 wanaitaka serikali mpya ya Rais William Ruto kurejesha kazi mtaani ambayo hutegemewa sana na idadi kubwa ya vijana.
Na hiyo pesa imekaa miezi karibu 2, nitafanya nini? Sijalipa nyumba, school fees, watoto wangu wanafukuzwa kwenda nyumbani. Tukimaliza tu hivi kufanya kazi mtaani, si tunauliza tukiwa tukilipwa pesa zetu.
Shirika la misitu nchini KFS kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali katika eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, limezindua zoezi la upanzi wa zaidi ya miche nusu milioni kwa lengo la kuimarisha utunzaji wa misitu eneo hilo. Kulingana na washikadau wa sekta ya misitu eneo la Homa Bay, kubadilika kwa hali ya hewa humu nchini kunatokana na uharibifu unaosababishwa na binadamu kwa ajili ya uchomaji wa makaa uliokithiri eneo hilo.
If indeed we need oxygen for us to breathe, we have to plant trees. We have to make sure that they grow. We have to ensure that this is a business that can create opportunities for Kenyans and other people to emulate the same, because we have done it.
Washikadau wa elimu katika kaunti ya Kajiado wamewarai wazazi eneo hilo kuwa waangalifu kwa wana wao msimu huu wa likizo fupi. Kulingana na washikadau hao, idadi kubwa ya wanafunzi Kajiado hujiingiza kwenye masuala ambayo yanahatarisha maisha yao na kupitia tamaduni potovu, huku wasichana wakidhulumiwa kupitia ukeketaji. Aidha, wamewataka wazazi kuwaepusha watoto dhidi ya tamaduni za kale. Wenyeji wa kaunti ya Kilifi wamesifia hatua ya serikali ya Rais William Ruto kurejesha huduma za bandari eneo hilo muda mfupi tu baada ya kuapishwa mapema wiki hii. Kulingana na wakazi wa Kilifi, hali ya kiuchumi eneo hilo ilidorora kiasi cha haja baada ya bandari kuhamishwa hadi Naivasha, na sasa wanataka kupewa kipaumbele katika kazi bandarini ili kuwapa nafasi ya kujikimu kimaisha.
Ile oda ya rais ikitekelezwa, basi iwe kwamba wakazi wa pwani watapewa nafasi ya kimbele katika kupata hizo ajira.
Geoffrey Nyongesa, NTV.